Lori kubwa, gari la mizigo limepata ajali hivi punde hapa maeneo ya Buguruni, ambapo ni mbele kidogo ya flyover za Buguruni. Chanzo cha ajali hii kinatajwa kuwa ni mwendokasi wa dereva aliyekuwa akiliendesha gari hili ambalo lilikuwa likitokea huko kusikojulikana. Dereva wa lori hili ambalo lilikuwa katika mwendokasi, dereva alikuwa kwenye jitihada za kulikwepa gari ambalo lilikuwa mbele yake ambalo lilikuwa kwenye mwendo wa taratibu. Kutokana na mwendo wa haraka ambao alikuwa nao dereva wa lori hili, ikapelekea kulikwepa gari hilo dogo ambalo lilikuwa liko mbele ili asilivae kwa nyuma. Ndiyo imepelekea sasa lori hili kupinduka na kutokea kama hiki ambacho unakitazama. Hili gari lenye nambari T151 CRN lilikuwa likitokea huko ambako limepakia mzigo bandarini likielekea nchi ya jirani. Lilipofika maeneo haya ya jirani ndicho kimetokea hiki ambacho ni ajali ambayo mpaka sasa hivi jitihada za uokoaji zinaendelea, ikitajwa kwamba dereva mara baada ya ajali hii kutokea hakuonekana eneo hili la tukio. Kama ambavyo unaona, hizi ni jitihada za jeshi la polisi kwa maana ya trafiki, wameshafika eneo hili kuhakikisha wanatoa msaada, kuhakikisha wanalitoa mara moja lori hili ambalo kwa sasa hivi hali iliyopo hapa Buguruni ni foleni kubwa ambayo imesababishwa na gari hili. Mpaka sasa hivi magari hayapiti kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea. Tayari jeshi la polisi kwa maana ya trafiki wako hapa kama ambavyo unaona, wameshaleta breakdown kwa ajili ya kulivuta lori hili na kulipeleka hapo ambapo linastahili, ikiwa ni lazima lifikishwe kituo cha polisi kwenda kukaguliwa mambo ya bima pamoja na leseni ya dereva ambaye alikuwa analiendesha lori hili, kujua taratibu gani zitachukuliwa. Endelea kufuatilia Wananchi TV. Mimi ni Baraka Friday. Tazama ajali mpaka mwisho uone kile ambacho kimetokea hapa.